Tumsifu Mwalimu Julius Nyerere, tumsifu Mwalimu Julius Nyerere, aliyepigana vita bila silaha mkononi, aliyepigana vita bila silaha mkononi.
Ukihisi mradi umepanda, ingia ucheze, haukatazwi.
Kilele cha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika mkoa wa Tanga. Kwa hivyo mgeni rasmi, tutarudi tena hapa tarehe 8 mwezi huu kwa ajili ya kilele cha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa nini tarehe 8, mheshimiwa mgeni rasmi? Tarehe 8 kwa sababu tarehe 9 Disemba, ili wananchi basi waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki moja kwa moja kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kilele cha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Nataka niwaambie ukweli, mimi ni mfanyabiashara muda mwingi, lakini niwaambie wajasiriamali na wafanyabiashara mlioko hapa, hakuna kipindi kizuri cha wajasiriamali na wafanyabiashara kama kipindi cha Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, na hakuna kipindi kizuri kwa mafundi na wajenzi na viwanda vyetu kama awamu ya sita. Nimetokea Tanga, nimeona viwanda vyote vya simenti, hakuna parking kwenye maeneo yao, wamepaki mpaka viwanjani, magari yanabeba simenti kwa ajili ya madarasa, vituo vya afya, madaraja kwa ajili ya TARURA. Huko mitaani tuliko, kila kijiji, kila kata ina miradi, mafundi wako kazini, fedha ziko kwenye akaunti za shule. Mwaka huu hata wakandarasi hatuwakopi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, wewe mwenye ujuzi, mwenye biashara, mwenye ujasiriamali kufanya kazi na serikali ya awamu hii, kwa sababu mkono wa mama ni mkono wa neema. Mama amefunguka, mkono wake una pesa. Jana nimeona kwenye mtandao ameongeza tena fedha milioni madarasa 400, 214. Kuna shule maalum zinajengwa wilaya zote za Tanzania, kila shule milioni 600. Nafikiri mwenyekiti wa halmashauri mmeshaona hiyo. Lushoto tumepokea bilioni 1 na milioni 800 jana. Ukiacha zile za kwanza, jana nimeona mkeka mwingine wa fedha inaenda kwenye halmashauri zote. Kila jimbo Tanzania yenye mbunge milioni 600 kwa ajili ya shule moja special kwa ajili ya watoto wetu. Inajengwa madarasa yote, jengo la utawala, nyumba za walimu, maabara complete. Nani kama mama? Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mama amefunguka mkono wenye neema. Ni wakati wa kula, kufanya biashara na kuhakikisha tunatumia fursa hii ambayo mama ameitoa. Wito wangu, Korogwe mji wanajiandaa kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuwapanga wa machinga kama ambavyo imetokea miji yote, pale ambapo halmashauri zenu zitakapokuwa tayari kuandaa maeneo safi yenye huduma zote, yenye maeneo ambayo yanafikika wateja na usafiri upo, naomba mtii maagizo ya serikali ili muweze kukaa sehemu moja. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi nimezindua maonyesho haya ya bidhaa za wajasiriamali kwa mkoa wa Tanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia maonyesho yenye tija na mafanikio ya wiki nzima. Mungu awabariki.